Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu ambao mnaendelea kunifuatilia mpaka sasa. Mungu awaendelee kuwabariki sana, na wale ambao mnaendelea kuomba kokote mliko, na ambao mnaendelea kuachilia maombi yenu kwenye jambo ambalo tunaendelea nayo, maombi tunaendelea nayo kila mkoa, kila wilaya, kila eneo ambalo Bwana Yesu ametupa nafasi ya kuomba. Kwa leo tena ni siku nyingine ambayo nakuletea kingine kipindi ambacho mambo ambayo Yesu anazidi kutuletea na tuweze kujua, tuweze kuelewa, tuweze kuyashika, tuweze kuyaishi na kuenendana nayo. Lakini kabla sijaendelea, bado naendelea kukuhimiza wewe ambaye unaendelea kutufuatilia popote ulipo na kushirikiana pamoja na sisi katika maombi ambayo tunayaandaa katika mkoa wa Mbeya. Bado naendelea kukaribisha na kukuhimiza tarehe 14 mwezi wa 10 yataanza saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ninaendelea kufuatilia ratiba zilizoko huko na watu walioko kule ili watupe ratiba kamili ambayo ni eneo gani yatafanyikia. Kwa hiyo watakaponipa ratiba, nadhani siku ya leo ratiba yote itakuwa imekamilika vizuri, kwa sababu mpaka jana kuna mambo ambayo walikuwa wanakamilisha. Tunategemea kuwa na watu wengi sana, maana yake mkoa mzima wa Mbeya, ili kumlilia Mungu tuweze kuomba kama ambavyo tunaelekezwa. Lakini pia naendelea kukuomba wewe ambaye ni mdau, mtu wa Mungu, unayeguswa na Roho wa Mungu anasema ndani yako kwa ajili ya kuwezesha mambo haya, kwa kila ambacho Mungu anakujalia, chochote kila ambacho, kwa sababu hatuna kamati. Yani kamati yetu ni Mungu anapotupa jambo tunaleta kwenu kuwashirikisha. Kwa hiyo watu wanaponyamaza na sisi tunanyamaza, hatufanyi. Kwa nini? Kwa sababu hatuna uwezo, hatujafikia ule uwezo wa kuwa na kamati, kwamba kuna kamati iko mahali inashughulikia mambo kama hayo. Lakini kidogo kidogo tunaenda, mwisho tutafika. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ambayo ninyi mnajaliwa kusimama pamoja na sisi kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwasiliana na walioko huko, wakasema mfano kongamano lililoko litakalofanyika Mbeya tarehe 14 linagharimu kama milioni 5 hivi. Kukodi vyombo, kukodi maeneo ya kulipia, kila kitu ni cha kulipia. Mnajua ninyi mnajua kila kitu kinahitaji fedha. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu anakupa moyo wa kupenda, tushirikiane pamoja kufanikisha jambo hili, kwa sababu tunapofanikisha ndipo Mungu naye anaendelea kuturehemia. Tunaposhindwa kufanikisha, mambo yanasimama, ndipo mambo yanazidi kuendelea kuwa magumu zaidi. Ni kipindi cha neno ambalo tunaendelea na kipindi chetu kama siku 2-3 zimepita. Nilikuletea jambo ambalo na mambo ambayo nimeendelea kusemeshwa na kufunuliwa na mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu, si katika Tanzania. Lakini kwa nini Tanzania? Tanzania imechaguliwa kuwa kinara cha kuhifadhi wale wote ambao wanaletwa na Mungu, kwa sababu ulimwenguni kunaenda kupitiwa mambo magumu ambayo mwanadamu na kizazi hiki hakijawahi kuyapita. Kwa hiyo Tanzania ni kinara, imepewa nafasi. Kwa hiyo tunaposimama kwa ajili ya nchi, maanake tunasimama si kuzuia yanayokuja, bali ni kumwambia Mungu atulinde sisi yasitupate, ili tuweze kuwabeba na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka nikuletee kipengele ambacho kinaonyesha toba, maombi, kwa sababu watu wengi sana wananiuliza, sasa tunaombaje? Kwa nini tunaomba kila siku? Tunatubu kila siku, tunaomba kila siku, kwani hatusikiwi? Usema kweli tunasikiwa. Maombi ambayo huwa tunaomba, hakuna maombi ambayo huwa yanapotea, hata kama ni kelele. Yani kwamba hata kama hayo maombi yanaonekana ni kelele mbele za Mungu, lakini anasikia. Kwa hiyo kama asingesikia asingesema ni kelele. Sasa tunataka kujua wakati huu tunapoendelea kuomba, na wewe ulioko mbali, ulioko kwenye nchi yoyote pale, popote pale ulipo, taifa lolote lile, kwa sababu mataifa yote yanapaswa kuomba. Kwa hiyo wewe ulioko kwenye taifa lako, au wewe unayetaka kuombea taifa lako, ulioko popote pale ulipo duniani unakonifuatilia, au kuomba wewe binafsi, au mnapokusanyika kuomba kikundi kanisani, ni kitu gani tunapaswa kuomba? Tunaombaje au tunatubuje? Namna ya kutubu ili tupate kusikilizwa. Sasa mimi nataka nisome kitabu hiki, Mathayo 3, Mathayo sura ya 3. Nataka leo nianzie hapa. Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 8 na wa 9. Unasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwa maana kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Siku hizi chache zilizopita tulikuwa tunazungumzia habari za Mfalme Daudi. Habari za Mfalme Daudi alipoletewa taarifa ya kukosea alichokosea. Alipoletewa taarifa ya kukosea alichokosea, Daudi alitubu na akasamehewa dhambi yake, ila hakujua cha kuombea ili adhabu iondolewe. Narudia tena, nasema hivi, Daudi alipopokea taarifa ya kosa alilolifanya na mabaya ambayo aliambiwa yatampata, Daudi alitubu kwa dhambi aliyokuwa ameifanya, naye akasamehewa dhambi zake. Lakini alipopewa nafasi ya kuomba hakujua cha kuombea. Kuja tusome hapa. Sisi tunapopewa nafasi kama hii ya kuomba, maana yake Tumesamehewa dhambi zetu kwa mujibu wa mpaka sasa kuwepo mbele zake, lakini tumepewa nafasi ya kuombea yaliyotabiriwa au yaliyosemwa yanakwenda kutokea. Watu hawajanielewa. Ngoja nirudie kabla sijasoma habari za Daudi, kwa sababu wengi wanaweza wakasema tumesamehewaje dhambi zetu? Biblia inasema hivi, hakuna awezaye kumwona Mungu, kwa sababu kila atakayetaka kumwona Mungu lazima afe kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho wakati naonyeshwa haya mambo nilikuwa naambiwa hivi, mmeshasamehewa dhambi zenu, ndio maana mmepewa kusikia sauti ya Bwana ikiwaambia ombeeni mabaya yasiwapate, au muombee yaliyopo yanayotaka kutimizwa mpaka muda wa maandalizi utakapotimizwa ndipo yatimizwe. Kwa hiyo yatatimizwa mkiwa kwenye maandalizi. Kwa hiyo sasa akaniambia hivi, Mungu huanza kusamehe dhambi ili waliosamehewa dhambi wapewe nafasi ya kuombea yaliyopo yasitimizwe kwenye wakati ulioamuliwa. Ni neno gumu, ila naomba unisikilize, kwa sababu wengi sana tunaenda kuomba toba kila siku, tunaenda kuomba toba. Sijasema kusamehewa dhambi tusitubu. Dhambi inamzuia, ilituzuilia kumsikia Mungu na kumwona Mungu na kuyafanya anayoyataka yeye. Tunaenda sawa sawa? Sasa anachokifanya, dhambi inapokuwa nyingi, anaongeza neema. Kwa hiyo ile neema ndiyo inayowapa ustahimilifu mpaka sasa Tanzania ipo, kwa sababu dhambi zilizoko zingefanya mpaka sasa Tanzania isingesimama na dunia isingesimama, ingefutwa. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, ninapomaanisha kusema kusamehewa dhambi, ni Mungu kuongeza neema juu ya hiyo dhambi iliyoko juu ya nchi, ili wapewe nafasi wana maombi kuombea kilichotabiriwa kutokea, ili kisitokee kwenye msimu waliotamkiwa. Tunaenda sawa sawa? Sasa ngoja nikusomea maandiko. Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 8, tutasoma na Warumi sura ya 5, tutasoma na Samueli wa pili sura ya 12. Sasa nitaanza na Warumi sura ya 8. Ninakuonyesha jinsi ambavyo tunaenda kuomba, vitu ambavyo nilivyokuwa nikielezwa. Msipojua namna ya kuomba, mnaweza mkafanya makusanyiko mengi sana ya kuomba, mkafanya maombi mengi sana ya kuomba. Ndiyo maana hata wengine wanashangaa tunaposema tutangaze maombi, na wengine wanasema tunaomba. Ni kweli kabisa watu wanaomba, lakini kadiri wanavyozidi kuomba ndivyo kadiri uharibifu na uovu unazidi kuongezeka. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alafu mstari wa 4, angalia kitu kinacho Biblia inasema hivi: alihukumu dhambi katika mwili, hakuiondoa dhambi, alihukumu. Lengo iweje? Mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tunaoenenda kwa kufuata, sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Sasa angalia kilichomfanya Yesu aihukumu dhambi, sio kuiondoa dhambi. Aliihukumu dhambi ili walioandikiwa kuyafanya ya Torati wayafanye. Kwa hiyo sasa dhambi ilikuwa inawazuia kuyafanya yaliyo ya Torati. Kwa hiyo alichokifanya sasa, akaja kuizuia dhambi isiwatawale, maana dhambi huleta mauti. Kwa hiyo walipaswa kupigwa kwa sababu ya dhambi iliyoko juu yao. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akaizuilia dhambi ili waliopewa nafasi kuyafanya ya Torati wayafanye. Nasema hivi, unaweza ukafurahi Yesu kuihukumu dhambi, lakini usipoyafanya yaliyoandikwa kwenye Torati, dhambi inakaa tena. Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, lengo la Yesu kuihukumu dhambi ni kuwataka walioandikiwa Torati wayatende yaliyoko ndani ya Torati. Tunaenda sawa sawa? Sasa ngoja nikuache hapo. Ngoja niende Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Unaweza ukaelewa ule mstari wa 20. Wakati Yesu ananiambia dhambi Mungu ameachilia neema kwa ajili ya rehema. Ile neema inaenda kuifunika dhambi. Kwa hiyo kwa tafasiri rahisi, maana yake ametusamehe dhambi ili tujue kuomba jinsi atakavyo. Tunaenda sawa sawa? Warumi sura ya 5 mstari wa 20 inasema hivi: lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa dhambi ilipozidi, okay, tunapiga kelele kwa sababu ya uovu ulioko juu ya dunia, kwa sababu ya uovu ulioko juu ya nchi, kwa sababu ya uovu ulioko katikati ya watu, kwa sababu ya dhambi wanazozifanya. Kwa hiyo walipaswa kuadhibiwa. Kwa hiyo sisi tunapoenda kuomba, dhambi inatuzuilia kuomba. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anapoona dhambi imezidi juu ya nchi ili tupigwe, anaongeza neema ya kuendelea sisi kudumu mpaka sasa. Kwa hiyo hatudumu kwa sababu tumeomba, tumedumu mpaka sasa Kwa sababu tumeongezewa neema ili tujue kuomba yaliyoko ndani ya hiyo neema. Haleluya. Okay, ngoja twende hapa, tukimbie hapa, afu nitarudi hiyo Mathayo sura ya 3 nilikusomea. Kwa hiyo tukimbie hapa. Najaribu tu kukuonyesha hapa ili ni kuonyesha sasa ambacho nimkisema Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili sura ya 12. Ule mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema hivi, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Halafu ule mstari wa 11 unasema hivi, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili liwe kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Unanisikia? Ule mstari wa 9 unasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mke wake awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi angalia mstari wa 10. Basi sasa upanga huu, upanga hautaondoka nyumbani kwako. Huyo Mungu anamwambia Daudi, twende vizuri kabisa, unisikilize tu vizuri. Ninachokisema hapa ni kile nilichoambiwa kwamba tusipojua namna ya kuomba, Mungu anataka nini kwenye maombi. Yaani Mungu anataka nini maombi? Kwa sababu watu tunaagiza kuomba, watumishi wanaagiza watu tuombe, wa serikali, viongozi wa serikali wanaagiza tuanze kuomba, tumuombe Mungu mvua inyeshe, tuombe haya mambo mauaji yaondoke, tuombe utekaji uondolewe. Sasa tunaenda kuombaje? Yaani tunaenda kuombaje? Au ni kitu gani ambacho kinazuia maombi yetu yasisikilizwe ili kupewa majawabu tunayohitaji kwa Mungu na tupate kufanikiwa tunachokitafuta kwake yeye Yesu? Sasa ule mstari wa 10 na wa 9 na wa 11 unaweza ukaelewa vitu vingapi vimetofautiana. Ule mstari wa 9 unasema, kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Mstari wa 10, basi sasa upanga huu hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umemdharau, Umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Mstari wa 11, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Hasa angalia ule mstari wa 13. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Lakini ule mstari wa 14, lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Sasa unisikilize. Mungu akamwambia hivi, upanga huu hautaondoka nyumbani mwako. Hautaondoka, maana yake upanga huu hautaondoka mpaka nitimize. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Siku ile nikakwambia hivi, huo upanga ulianza kufanya kazi kumpitia kwa Amnoni. Amnoni akauliwa na Abisalomu. Abisalomu akajiandaa kumpindua baba yake, naye akafanikiwa. Kwa hiyo Daudi akainua upanga ule ule, akaanza kuwaua Waisraeli waliokuwa wanamfuatia kumuua Daudi. Ukisoma 15 Samueli wa pili na 16 unaweza ukaelewa. Sasa mimi maana yangu ni hii. Kwa nini Mungu alimwambia dhambi yako umesamehewa? Halafu aliposamehewa, ule upanga wa mwisho unauona kile Mungu alichomwahidi ni malaika baada ya kuhesabu Waisraeli. Kwa hiyo sasa, wakati ninajifunza kusoma haya maneno, namna huyu ndugu alivyopewa nafasi hii ya kuomba, alichopewa, alipewa uovu utainuka kwenye nyumba yake. Akaambiwa hivi, na upanga utainuka kwenye nyumba yake, hautatoka mpaka uyatimize. Kwa hiyo sasa Mungu alipaswa amuue Daudi kwa tendo alilofanya. Tunaenda sawa sawa, kwa dhambi ya kulala na mke wa mtu na kumbeba kuwa mke wake na yeye kumuua mume wake. Kwa hiyo sasa Mungu ikamchukiza, akataka kumuua Daudi kwa dhambi hiyo, lakini akampa nafasi ya kutengeneza. Alichokifanya, aliondoa dhambi ya tendo hilo alilolifanya ili aombee uovu ulioko ndani ya nyumba ulioinuliwa. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu aliambia hivi, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako. Kwa hiyo sasa Mungu alichofanya ni kumpa nafasi ya kuombea uovu uliokuwa umeinuka katika nyumba ya Daudi na kuombea upanga uliokuwa umeinuka katika nyumba yake. Kwa hiyo Daudi hakuona hiyo nafasi. Alichokiona, aliona kuombea mtoto asife na akafa. Aliambia hivi, mtoto atakayezaliwa atakufa. Na alipozaliwa kweli akaugua. Daudi akafunga siku 7. Siku ya 7 mtoto akafa kama neno lilivyosema. Kwa hiyo ule uovu ukatimizwa na ule upanga ukatimia. Sasa swali langu kwenye hayo maandiko ni hili: kwa nini Mungu alimwambia nimekuondolea na kukusamehe dhambi yako? Dhambi ipi aliyosamehewa? Na sisi ni dhambi ipi tuliyosamehewa? Sasa maana yake ni hii, dhambi tuliyosamehewa maana yake tungeondolewa kama nchi, tusingekuwepo. Yale Mungu aliyoyataka kuyafanya mpaka sasa yangekuwa yanafanyika. Kama ni umwagaji wa damu, damu zingekuwa zinamwagika kuliko zinazomwagika. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, ameondoa, ametusamehe dhambi ili tusimame kuondoa kilichotabiriwa kutokea. Sasa cheki kinachozuia ndicho kilichomzuia huyu ndugu. Kilichomzuia Daudi ni hiki hapa. Hiki hapa ambacho na sisi kinatuzuia. Kinatuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 3. Turudi hapo. Ule mstari wa 8 unasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina.
Mungu alichokifuatilia sio ile toba aliyoiomba. Wakati ananiambia nendeni mkaombe, lakini akasema hivi, kawafundishe watu namna wanapokuwa wanatubu, mimi huwa nafuatilia kitu gani? Akasema mimi huwa sifuatilii toba. Toba ni shina. Yani akasema toba ni shina, ni chimbuko la Mungu kumfikia au Mungu kukusikiliza au Mungu kumsogelea. Kwa hiyo mtu anaposema Mungu nisamehe, Mungu ninatubu, Mungu tumetenda dhambi, Bwana tunaomba uturehemu juu ya Tanzania, tunaomba uturehemu juu ya kanisa lako, tunaomba uturehemu juu ya watu walioko duniani, naomba Bwana utusamehe dhambi zetu, juu ya uzao ulioko juu ya nchi ambao Bwana neno lako limezarauliwa kwao na kupuuzwa. Mungu naomba usamehe dhambi ya watawala. Mungu turehemu kwa ajili ya rais. Mungu tusamehe, msamehe rais wetu, samehe viongozi wote. Mungu tunaomba rehema kwako. Mungu tunatubu. Sasa akasema hivi, mwanadamu anaposimama kuomba namna hiyo kwa kutubu, akasema hivi, mimi ninapokuwa nasikia toba, kinachonipeleka ndani yake huwa naenda kucheki matunda ndani ya hiyo toba, kwamba baada ya kutubu ile toba inaanza kuzaa matunda yapi, ili huyu mtu apate kuondolewa kila alichokuwa ameambiwa ataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akasema katika Mathayo 3 mstari wa 8, akasema hivi, zaeni matunda yapasayo toba. Maana yake ni hii kwamba ukiisha kutubu anza kuzaa matunda baada ya kutubu, kwamba usipozaa matunda maana yake ile toba haiwi na maana kwa kuwa umetubu. Nasema tena, akasema hivi, niliposema zaeni matunda yapasayo toba, nilimaanisha hivi, kwa kuwa umetubu basi zaa matunda kutoka moyoni yaliyo mema. Watojanielewa? Angalia mstari wa 10 unasema hivi, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Anaposema matunda, Biblia inasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kwa hiyo kila mti usiozaa matunda hutupwa motoni, hutupwa na watu kuyakusanya kisha wakayatupa motoni. Mti uzao matunda basi utakaa ndani yangu na kuzaa sana. Sasa anaposema matunda anamaanisha moyo unazaa kitu gani? Nasema hivi, wale wanaotubu ndiyo wa kwanza kusonta yanayokuja juu ya nchi. Wataniuliza hivi, kwa hiyo sasa kwani tusilalamike kwa yale yanayoendelea? Ngoja na mimi nikusomee, kwani Mungu anasemaje kuhusu hayo yanayoendelea, kwa kuwa wewe umeyaona yanaendelea. Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa kwanza inasema hivi, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Mstari wa pili, maana kama majani wakati watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ipendezwayo na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Sasa ngoja nirudie tena huu mstari, ule mstari wa kwanza, Zaburi ya 37 inasema, mstari wa kwanza inasema hivi, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Moja, Kwa hiyo ninyi mlioenda kuomba toba kwa ajili ya watu walioko juu ya nchi, kwa ajili ya viongozi walioko, kwa ajili ya watu walioko kwenye taifa, kwa ajili ya uzao ulioko kwenye taifa. Kwa hiyo ninyi mnapoomba toba, wale watu haimaanishi wataacha saa ile ile kutenda mabaya. Unaweza mkatoka kuomba rehema mbele za Mungu, likaibuka jambo lenye kuchafua mioyo yenu. Sasa angalia anavyosema, litakapoinuka jambo hilo, anasema hivi, jiepushe ili moyo wako usije ukatenda mabaya. Kwa hiyo ule moyo badala ya kuzaa matunda yanayotokana na ile toba uliyoomba, ule moyo unaanza kuzaa matukano na hasira na chuki na ugomvi kwa yule aliyetenda mabaya. Hivi mnanisikia nachokisema? Nasema hivi, Yesu alikuwa ananiambia hivi, kawaambie watu wangu wana maombi wote duniani wanaomba kwa ajili ya mambo na mazingira na hali ya hewa iliyoko juu yao na mbele yao inayokuja na mengine wanayoyaona. Akasema hivi, waambie kutubu wanatubu, ni kweli nawasikia, lakini mimi huwa nakuja kuchunguza mioyo, kwa sababu anasema mimi huichunguza mioyo na kuijaribu. Kwa hiyo akasema hivi, wanapotubu ninakuwa nauona moyo unazaa hasira na chuki na wivu watakaoyaona baada ya kutubu. Kwa hiyo akasema hivi, ule moyo hauzai matunda. Akasema mimi ninachofuatilia, ninafuatilia matunda kwenye toba aliyotubu. Kwa hiyo akasema mimi mtu ninapokuja kumjibu haja ya moyo aliyoomba kwangu kama kwa njia ya toba, siji kwa sababu ametubu, ninakuja kwa sababu moyo wake ameuelekeza kuzaa matunda mema. Kwa hiyo matunda mema ni utu wema, fadhili, upole, uaminifu na msamaha na rehema kwa wale watendao mabaya. Kwa hiyo wewe unaposimama kuomba, hakikisha moyo wako unazaa matunda yaliyo mema ili ujibiwe kwenye toba ulioomba toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hivi, hapa tunajifunza namna ya kuomba. Kumbuka tuna jukumu kubwa. Kumbukeni tuna jukumu kubwa sana kwa wakati huu, kama nchi, kama kanisa. Na ninawaambia kabisa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnayaona. Tusipoomba mnaona nini kinakuja. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi ya kujua wewe unapotubu, tubu, mwambie Mungu, Mungu ninatubu ili nifaulu kuzaa matunda. Okay. Sasa hebu subiri, ngoja tuangalie hapa. Kwa hiyo tusome kitabu cha Luka. Luka 13. Luka 13 ule mstari wa 6. Luka 13 ule mstari wa 6. Luka 13 mstari wa 6 inasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Sasa wakati Yesu anatoa mifano hii, alikuwa haonyeshi mti kama mti, alikuwa anazungumzia watu wake wanaofananishwa na miti izaayo matunda. Ndio maana kwenye Yohana 15 ule mstari wa 2 unasema, Ninyi ni matawi, nimewaweka mkazae matunda. Kwa hiyo sasa, kama sisi ni matawi, ni miti ambayo Mungu huja kila siku kukagua matunda yanayozaliwa kwenye nchi. Kwa hiyo sasa yeye anapokuja kukagua, anakuwa anakuta ule mti ufananishwao na mtu wake unazaa uharibifu, kuiharibu nchi. Kwa hiyo sasa wanaokuwa wanaiharibu nchi sio walioko kwenye nchi, waliomkataa au wanaopinga au wanaokebei. Wanaoharibu nchi ni mti uzaao matunda, umeshindwa kuzaa matunda mema, unazaa matunda mabaya, kisha unaharibu nchi. Kwa hiyo sasa tunapotubu halafu tusizae matunda kwenye hiyo toba, angalia, baada ya kutubu tunaenda tunaharibu nchi. Kwa hiyo ndo maana kila siku kukicha tunafunuliwa adhabu. Kumekuwa kama wimbo na watu wamezoea, wameona kama neno la kawaida kusikia tutubu, tutubu, kusikia tuombe, kusikia mikusanyiko ya maombi. Watu wameona kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kila siku tukitubu hakunako mabadiliko. Kila siku tukitubu ndipo uovu unazidi kuongezeka na maovu yanazidi kuongezeka katika nchi na maovu yanazidi kuongezeka katika kanisa, ndipo watu wanazidi kusalitiana na kuchukiana na kuuana. Kwa hiyo ile toba imegeuka kama wimbo wa kupiga hadithi. Kwa hiyo sasa Mungu anapoagiza toba, ndiyo maana wengi wameichukulia toba kama ni kitu cha kuimba na kucheza na ni kitu cha watu fulani na kundi fulani. Kumbe Mungu anachoagiza, anaagiza nchi nzima na taifa zima, ili aweko mtu mwenye kuwaelimisha kwamba tunapoenda kutubu, hakikisha moyo wako umeuelekeza kwenye madhabahu ya kuzaa matunda yaliyo mema, ili hayo matunda ndiyo yatakayoamua ni kiwango kiasi gani kitakachoshushwa neema juu ya nchi, ili walioko ndani ya nchi waone utukufu na neema na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tusipojua haya ninayokuambia, kwa hiyo Mungu anachotafuta kwenye toba sasa hivi tunaenda kuomba taifa hili lote, ambako kila mahali tunaelekeza maombi, tunakusanyika mikusanyiko. Maana yake ndio maana ameagiza lazima liende neno kwanza, ili watu wajue wanachoenda kupaswa kuomba. Lengo si kutubu peke yake, lengo ni kujua nini tunapaswa kuombea. Kwa hiyo tunaweza tukatubu halafu tusijue cha kuombea. Kwa hiyo tunachopaswa kuombea kinaamuliwa na matunda. Mungu anapoleta matunda ndani ya moyo wako, matunda yale yanafunuliwa, ndipo ile toba ndiyo inaamua ni kiwango cha neema kiasi gani ishushwe juu ya nchi. Biblia inasema hivi, wingi wa maneno huharibu nchi. Kwa hiyo kama waliotubu wanaoendelea kutubu hata sasa wamemaliza kutubu, halafu akaendelea na maneno ya mambo yanayoendelea juu ya nchi, ya mambo yanayoendelea na watu walioko, ya mambo yanayoendelea na watu wa nchi wanaoyafanya, wakaendelea kutoa maneno na makashifu na kutukana na kulaumu. Maana yake yale maneno, Biblia inasema hivi, maneno mabaya huharibu nchi. Kama nchi ikiharibika, angalia kinachokuja. Mwenye mti anasema hivi, shoka limekwisha kuwekwa. Kwa hiyo lile shoka halikati ambao hawajapandwa kwenye mizabibu, linakata waliopandwa kwenye mizabibu. Maana yake watu wake wakikatwa na nchi inakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa leo nimejaribu kukuonyesha hiki kipande ambako tumeanza kujifunza hapa. Tumeanza kujifunza haya mambo kwa sababu wakati Yesu ananiletea haya akaanza kuniambia angalia machukizo, ndipo akaanza kunifunulia machukizo yaliyoko juu ya nchi. Akasema tatizo sio machukizo yaliyoko, akasema shida watu wangu wameshiriki dhambi za hayo machukizo. Kwa hiyo nitakaporudi hapa nitakushuhudia hayo machukizo na dhambi tulivyoishiriki.
ndani ya hayo machukizo. Lakini leo nimekuonyesha toba tunayoiomba, ili wewe unaendelea kuomba popote ulipo, popote unakosimama kutubu kwamba Mungu, ninatubu kwa ajili ya nchi yangu, ninatubu kwa ajili ya viongozi wangu, ninatubu kwa ajili ya kanisa langu, ninatubu kwa ajili ya mimi mwenyewe, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu. Usitubu tu kama toba, unatubu halafu ile toba inakuagiza zaa matunda yapasayo toba uliotubu. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwako anakuja kuangalia ni kweli umetubu. Kwa hiyo anachosubiri sasa ni ile toba ya maneno uliyotamka, ni vitu gani vinatokana na hiyo toba. Kwa hiyo kama umetubu halafu ukaenda ukavua nguo, maana yake ni sawa na bure, hujatubu. Nasema hivi, kama mnasimama kutubu kila siku halafu mnachukiana, maana yake toba yenu haina maana. Kwa kila siku tunazidi kuiharibu nchi. Kwa tunapoiharibu nchi, ndio maana hayo mabaya yanainuka. Kwa hiyo sasa nitakaporudi hapa nitakuonyesha kila ambacho nilionyeshwa na yale ambayo kwa wakati huu niliposema tumesamehewa dhambi, sijasema kwamba Mungu amegairi tu, Mungu ameachilia neema ili tuende mbele zake kutubu, halafu tujue namna ya kuomba ili aondoe kabisa na ayatimize yale aliyotamka yanakuja, ambayo amesema mema yanawaijilia. Kwa hiyo tusipojua, kwa hiyo Daudi dhambi yake ikaondolewa ili asife wakati ule ule. Kwa hiyo ilipoondolewa, Daudi akatafutwa, matunda yake hayakuonekana. Kwa kuwa matunda yake hayakuonekana, upanga haukuondolewa katika nyumba yake na uovu haukuondoka katika malango yake. Sasa cheki, toba aliyosema nimemtenda dhambi Mungu haikufanya kazi, maana yake haikuwa na maana. Kwa nini? Alitubu, lakini nyumbani mwake wakafa na nchi ikafa kwa upanga wa malaika na njaa. Nitarudi muda mchache. Mungu akubariki sana.